Na niliwafahamisha kisa cha nani, Al-Mughira ibn Shu'ba, na yeye kapata kidogo, si wengi, na akasema kazidiwa mara moja tu. Al-Mughira ibn Shu'ba mara moja tu kazidiwa. Alikwenda kumchumbia mtoto Iraq huko, baada ya kusha kumchumbia kalipa mahari, kafanya kila kitu. Sasa akakutana na kijana wa mtaani, akamuuliza Mughira, wewe si sahaba wa Mtume? Akamwambia naam, mashallah, mimi ni sahaba wa Mtume, tena tumekaa pamoja, tumeswali nyuma yake, lazima ujifakharishe, umekaa na Mtume, jambo kubwa hilo. Akamwambia, lakini nimesikia kwamba umemchumbia mtoto fulani hapa. Akamwambia naam, na nimeshakubaliwa alhamdulillah, mshalipa mahari. Akamwambia mtoto yule hakufai. Kwa nini hanifai? Akamwambia nimemuona mwanamme anampiga busu hadharani, anambusu hadharani mtoto yule. Wewe sahaba wa Mtume nakwenda kuchukua, si aibu hiyo? Kupata habari hiyo, moja kwa moja alikwenda akasamehe mahari, akasamehe na ndoa yenyewe. Akaambia jamani, nimetokewa na udhuru, kwa hivyo naomba mnisamehe nayo mahari inshallah ni halali kwenu. Hazikupita wiki mbili kapata habari yule binti kaolewa. Kaolewa? Naam. Nani aliyemuoa? Akaambia ni yule yule kijana aliyemwambia hakufai. Hai, ikabidi amtafute, akampata. Akamwambia wewe ni Muislamu? Akamwambia naam, mimi Muislamu. Si unaona tunaswali pamoja shekhe, hakujaniona? Akamwambia unajua kwamba Muislamu hasemi uongo? Akamwambia naam, najua vizuri sana kwamba Muislamu hasemi uongo. Akamwambia mbona wewe umesema uongo? Akamwambia mimi nimesema uongo hapo? Sijawahi kusema uongo. Akamwambia wewe unaniambia ulimuona yule mtoto anapigwa busu hadharani na mwanamume na kwamba mimi hanifai yule? Akamwambia ni kweli, nilimuona baba yake anampiga busu hadharani. Kwani baba yake si mwanamume? Akamwambia asante. Kwa hivyo kazidiwa mara hiyo, na yeye alioa kama wanawake 75 hivi. Naam, alioa wanawake kama 75. Kwa hivyo hiyo tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haipendi, na kuna wanawake kadhalika, aolewe hapa siku mbili tatu, anakwenda kuangalia mkato wa chumba, anaolewa pengine siku mbili tatu. Hapana, si sahihi mashekhe.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.